Dozen Selection.
Tuna changamoto hapa ya microphone na huyu DJ ni vile tukavaa jezi, ishaanza kuwa na mashaka naye. Ameamua kuvaa jezi yetu, lakini tumemuelewa dhamira yake. Sasa kabla hatujawaambia jambo kubwa ambalo limetuleta hapa, jana usiku na asubuhi, yuko mtu mmoja kwa mapenzi yake tu yeye mwenyewe ameamua kuichafua klabu yetu. Anasema kijana wake kama 4 ambaye tumekaa naye alikuwa anateseka, na mateso aliyokuwa anayapata alikuwa analishwa ugali na nini? Ugali na nini? Sasa leo hapa tutamuonyesha kwamba sisi ugali sio mateso, tutakula kwa ugali na tutashiba. Hii Yanga ni klabu kubwa sana kwa mtu kukaa nyumbani kuita mwandishi kuizungumzia. Yanga ishavuka hizo level, tushapita hizo level za mtu kukaa nyumbani kuita waandishi kuzungumzia, ishavuka. Na hii Yanga historia yake, Young Africans katika historia DJ, Young Africans katika historia yake haijawahi kuwa na mchezaji. Hii Yanga katika historia yake haijawahi kuwa na shida ya kubembeleza mchezaji. Hili tukisema kwa sauti kabisa hapa, hii klabu ina zaidi ya miaka 80. Hii klabu wachezaji ndio wana shida ya kuchezea Yanga. Yanga haijawahi kuwa na shida ya kubembeleza wachezaji. Hii tunalisema kwa sauti kabisa hapa tumesimama. Hii timu imetoa mataji 28, imetoa mataji ya Ngao, imetoa mataji ya Kagame, imefanya vizuri michuano ya kimataifa kwa kuthamini wachezaji tofauti tofauti. Wako magwiji mbalimbali wamepita kwenye klabu yetu na wameacha historia kubwa. Hatujawahi kumbembeleza mchezaji na hatawahi kubembelezwa mchezaji Yanga. Wako watu wanaumia, wanateseka, wanahangaika kuhakikisha Yanga inasonga mbele. Wananchi mmekuja hapa mchana wa jua, jua linawachoma, lakini mmesimama kwenye shangwe kwa ajili ya kuhakikisha Yanga inasonga mbele. Hatuko hapa kwa ajili ya kumbembeleza mtu awe Yanga, na haitakaa itokee. Haijawahi kuwepo, haipo, haitakaa itokee. Young Africans ikabembeleza mchezaji, hilo lieleweke. Kwa Mkapa, kwa Mkapa. Jumbe ufike huu. Sasa wananchi, Jumatano panapo majaliwa inshallah, Jumatano tarehe 8 mwezi wa 3 2023 pale Benjamin Mkapa tutakuwa na jambo kubwa kwa ajili ya klabu yetu. Sisi tulishawaambia toka mwanzo, mpira kwetu sio vita. Sisi mpira kwetu ni burudani. Ni nini? Mpira sio vita, ndio maana hatukuwahi kuambia kwa Mkapa nini? Walisema kwa Mkapa nini? Waarabu wakaja hao. Na hii tuliweke sawa. Sisi Young Africans mwaka 2019 rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said alisaini makubaliano ya mashirikiano kati ya Yanga na klabu ya Raja Casablanca. Unakumbuka? Makubaliano yale ni kubadilishana uzoefu wa uongozi wa timu.
Ndugu zetu Raja ambao ndio tulisaini nao makubaliano, Jumamosi wakampa mtu ngapi? Jumamosi wakampa mtu ngapi? Jumapili wananchi tukampa mtu ngapi? Hayo sana makubaliano. Hayo ndio ambayo rais wa klabu yetu aliyasaini na Raja Casablanca, na sisi kama marafiki wakubwa wa Raja Casablanca tunawafuatilia vizuri mpaka kule. Sasa wananchi, Jumatano tuna mechi dhidi ya Real Bamako. Wametokea wachambuzi hapa wasiojua mpira, wametaka kuwaaminisha kwamba Yanga ni timu ambayo inatakiwa ishinde mwaka mzima. Yaani ikipata sare Yanga ni kesi, tutasakamwa wiki nzima kwenye mitandao. Lakini Monasiri anayeongoza kundi letu alienda pale Bamako, yeye alisawazisha goli. Sisi tulitangulia mwishoni, wale wakasawazisha. Ndio football hiyo. Tumeshapata alama 4, tuna mechi mbili za nyumbani, ukijumlisha tukishinda inshallah. Kwa hiyo asitokee mtu akatoa njiani. Tumekubaliana kwa pamoja, Young Africans ni timu kubwa, na Jumatano kwa Mkapa kuna nini? Sasa ili shangwe lisiwe la maneno tu. Hapa tumeongozana na mkataji wa tiketi, na hii ni fursa ya kipekee kwako mshabiki na mwanachama Young Africans. Hapa leo utapata fursa wakati live na ndugu zako huko Mtwara, Kigoma, Morogoro, huko Dodoma, watakuona wewe ni mwananchi wa mfano, umekuwa wa kwanza ukata tiketi kwa ajili ya kwenda kupata shangwe Benjamin Mkapa. Tiketi zetu zinapatikana pale pale, unakata sasa hivi live hapa Azam TV tuko nao live, na waandishi wengine wa habari ya vyombo mbalimbali wako hapa. Kata tiketi yako pale kwa ule bwana mwisho, mzunguko ni shilingi 3000. Naona mwananchi anawahi. Bwana, mpeleke live mwananchi. Sogea mwananchi aende live. Mpeleke live mwananchi akate tiketi yake kwa ajili ya kwenda kupata shangwe Benjamin Mkapa. Sasa sisi taratibu wetu ni mmoja. Hatuje hapa tukazungumza peke yetu. Tunakuja kwenye hamasa zetu na wachezaji wanazungumza na sisi. Wao ndio wanaingia uwanjani. Wao si hapa ni kimya. Kwa Mkapa. Kwa Mkapa. Hapa wanaume mko wengi hapa. Mko wengi kweli, sauti zina ongeze sauti sasa hapa.
Hapa kuna ndugu ambao wako nyumbani wanataka pia na tukio hili, na kwa upande wa hawa ndugu zetu wa kamera, wakiwakwepa nyie watapata jua. Kwa hiyo ndugu zetu ambao Kyela, Rombo, Masasi.